Ma hiya ya Rasulullah, ni neno gani hilo ewe mjumbe wa Allah, ambalo mtu akilizungumza, ambalo mtu akilisema neno hili hasira zinakatika papo hapo? Neno gani Rasulullah? Qal, mtume akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lau mmoja wao angelisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, basi hasira yake ingeporomoka na kuisha. Hasira aliyokuwa nayo mmoja wao ingekwisha. Kwa hiyo Muislamu anapokuwa nyumbani kwake pale amebishana na mke wake, na akimbilia kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hiyo hasira itaondoka. Au pale kazini umebishana na mwenzako kazini, wewe Muislamu sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hiyo hasira itakwisha. Au hata njiani mtu amekungwaa wewe, amekanyaga kiatu chako bahati mbaya, amekusukuma bahati mbaya pale feri, labda watu msukumano, usipatwe na hasira, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah atakuondolea hiyo gharaizi, Allah ataondoa hiyo hasira na utakuwa sawa sawa. Kwa hiyo hii ndio dawa ya hasira. Lakini swali ni je, unasum kathirun, watu wengi usemaga a'udhu billahi minash shaitani rajim, watu wengi, lakini akajipata bado hasira anayo. Mwingine akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim ili aondoke na wasiwasi, lakini akajipata bado wasiwasi anao. Hapa shida iko wapi? Mbona hiyo hasira bado tunazo wakati tumesema a'udhu billahi minash shaitani rajim? Mbona bado hiyo wasiwasi tuko nao wakati tumesema a'udhu billahi minash shaitani rajim? Kwa nini? Sheikh akaeleza katika masala haya akisema hadha yakhtalifu min al-ins, jambo hili la a'udhu billah linatofautiana kwa watu. Kuna yule ambaye kwamba akishasema a'udhu billah hasira inaondoka. Kuna yule akisema a'udhu billahi minash shaitani rajim wasiwasi unaondoka. Na kuna mwingine atakalisema neno hili mara 100 bado hasira anayo, bado wasiwasi anao. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hayuko katika mduara wa wale wanaostahili kusema maneno hayo. Wanaostahili ni kina nani? Anasema falmu'minu taqi, yule mu'mini mcha Mungu. Tukasema maneno hayo juzi. Yule mu'mini anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, huyo akisema a'udhu billah hasira na katika. Huyo akisema a'udhu billah wasiwasi na katika. Lakini mpaka ahakikishe kwamba huyu Muislamu amefikia viwango vya imani, amefikia viwango vya uchamungu, ndipo a'udhu billah itamfanyia kazi wakati anapokuwa na hasira. Jambo lingine, a'udhu billahi minash shaitani rajim inda nubahi al-kilab wa nahiq al-himar, wakati tunaposikia majibu wanabweka na wakati tunaposikia punda wanalia, tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hikima yake ni nini? Wakati Muislamu amesikia majibu anabweka, ima ni usiku ama ni mchana, ukaona majibu anabweka, au ukampata punda analia, ima usiku ama mchana, fata'awadh billah, taka ulinzi kwa Allah, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lima, kwa nini tuseme hivyo? An Abi Huraira, hadithi imepokewa na Abu Huraira, anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume rehma na amani zimwendee yeye amesema, idha sami'tum nahiqa alhimar, enyi masaba zangu, enyi Waislamu, mutakaposikia milio, sauti za punda analia, fata'awadhu billahi minash shaitani, takeni ulinzi kwa Allah kutokamana na shaitani. Fa innaha ra'at shaytana, kwa sababu huyo punda halii bure isipokuwa wakati huo amemwona shetani. Ukimsikia punda analia, Mtume anasema ataka ulinzi kwa Allah, kwa sababu huyo punda kaona nini? Shetani. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha sami'tum siyaha diyaka, na mtakaposikia jogoo anawika, mtakapomsikia jogoo anawika, ima ni usiku ima ni mchana, Ima hata amekuja karibu yako pale nyumbani, jogoo anawika, anaenda huko anawika, anarudi huko anawika. Kuna hikima gani ndani yake jogoo huyu kuwika? Mtume anasema fasalullah min fadli, mkimsikia jogoo anawika, muombeni Allah fadhila zake, muombeni Allah fadhila zake, muombeni Allah awasaidie. Sasa hapa kama una dua yako njema iombe, kama vile wakati mvua inaponyesha, inapoanza kunyesha tuombe dua. Allah, huo ni wakati wa kuitikia dua. Ama wakati inda tiqai suyuf fi sabilillah, wakati wa jihadi pia dua zinaitikiwa hapo. Na wakati ambapo jogoo anawika, Mtume anasema fasalullah min fadli, muombeni Allah fadhila zake. Kwa sababu gani? Fa innaha, kwa sababu huyo jogoo hawiki tu, anawasimu ra'at malakan, amemuona malaika au ameona malaika. Na unapoomba dua malaika anasema amin. Kwa hiyo dua yako anaitikia malaika amin. Jogoo anapowika manyumbani humo, ima mzee aokote kitu ampige aondoke, kelele hizo, ima hata mama atukane tokea fujo. Lakini Rasulullah anasema la tasubbu dika, msimtukane jogoo. Jogoo amewika, ametukanwa, apigwe aende zake. Mtume anakataza la tasubbu dika, msimtukane jogoo. Fa innahu, kwa sababu yake huyu jogoo, yuqidhu lisalat, anawaamsha watu kwenye kusali. Jogoo akiwika usiku ima saa 9 ama saa 10 anakuamsha wewe, amka usali. Mtume anasema mzee ataamka asubuhi, jogoo wote nitawachinja na saba za fujo, hatulali bwana. Anakuambia amka uswali, sio mpangie mpango wa kumchinja sasa, au itabidi tuwauze sasa, kwa wengi ambao watapalaliki usiku bwana, huko anawika huko anawika, palaliki tena. Lakini Mtume anasema la tasubudika, hadithi sahihi, msimtukane jogoo kabisa. Yaani kama kuna wanyama hafai kutukanwa, miongoni mwao ni jogoo. Kwa sababu gani asitukanwe? Fa innahu yuqidhu lisalat, Mtume anasema kwa sababu huyu jogoo anakuamsheni kwenye swala. Atawika saa 9 usiku, simama qiyamul layl. Atawika saa 10 usiku, simama qiyamul layl. Atawika saa 11, udhu msikitini fajr. Yuqidhu lisalat. Kwa hiyo Mtume akatuambia na yeye, idha sami'tum siyaha diyaka, mtakapomsikia jogoo anawika popote, labda umepita njiani, kuku wa jirani akaanza kuwika jogoo, fasalullah bi fadli, Muislamu omba dua, omba fadhila za Allah hapo. Fa innaha ra'at malakan, kwa sababu huyo jogoo kaona malaika. Huenda ndugu yangu una khairi kubwa mpaka malaika wanatembea na wewe. Sasa jogoo ameona malaika na wewe unapiga mtaa, omba dua zako pale. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imeafikiwa. Hadithi nyingine ya Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema kutoka kwa Jabir, idha sami'tum nubaha alkilab, pindi mnaposikia majibwa wanabweka, wanahiqa alhamir, na mkasikia milio ya punda, billayli, usiku, fata'awadhu billahi minhun, takeni ulinzi kwa Allah kutokana nao hao mashaitani, ima ni wanga, ima ni wachawi, ima ni mashaitani wa kijini. Mtume anasema takeni ulinzi. Amkasema a'udhu billah minash shaitani rajim, fa innahunna yaraina ma la tarawun, kwa sababu hao majibwa na hao punda wanaona msioviona. Wao wanaona ambavyo nyinyi afanye nini, hamwezi kuviona. Kwa hivyo tukeni ulinzi kwa Allah. Rawahu Abu Daud wa qala Albani sahih biturqi. Hadithi hii imepokewa na Imam Abu Daud. Sheikh Albani akasema hadithi hii ni sahihi kwa namna ilivyokuja hadithi hiyo. Watukufu Islam, huu ni Ni ukumbi wa istiadha leo tunaofungia hapo. Leo tukiingia katika chapter ya mwisho ikiwa ni tahsiri al-ahli wal aulad wal amwal. Hapo ndio muhimu kabisa tuzingatie kuwatakia kinga wake zetu na watoto wetu na chumo letu la kila leo, kuwatakia kinga kwa Allah, kuwawekea kinga kwa Allah wake zetu. Al-ahl ni wale wanawake tuliowaoa au yule mwanamke uliyomuoa, umtakie kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umtakie ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umuombee dua Allah amuhifadhi. Sasa dua hizi Muislamu sikilize vyema, ukamfanyie mke wako nyumbani, na vile vile watoto wetu ambao Allah ametupa tuwaekee dua, na dua hizo tutasoma leo sasa hivi. Na kisha zile mali ambazo Allah ametumilikisha, zile biashara ambazo Allah ametumilikisha, na zile ofisi ambazo Allah ametumilikisha tunaziongoza, pia nazo zina dua zake, ili tubaki pale kwa amani, tufanye kazi yetu kwa uzuri. Hadithi inatokamana na sahaba huyu Abdullah bin Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awaradhi nao Abdullah pamoja na Amr, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Abdullah, hakika mtume ya kwamba mtume rehma na amani zimwendee, qala, amesema idha tazawaja ahadukum, pindi atakapooa mmoja wenu, pindi mmoja wenu atakapoafikiwa akapata mke akaoa. Idha tazawaja ahadukum imra'atan, pindi mmoja wenu anapopata kuoa, au ishtara khadiman, ama akamnunua mjakazi, kaajiri nyumbani kwake mjakazi, mtu wa kazi za nyumbani, yule mfanyikazi wako Muislamu uko naye pia anaingia ndani ya dua. Falyakul, basi Muislamu anatakiwa aseme Allahumma inni, Mola wangu haki, hakika yangu mimi, as'aluka, ninakuomba, khairaha, khairi za mke huyu uliyemuoa. Allahumma inni, hakika yangu mimi Allah, Mola wangu wa haki, as'aluka, ninakuomba Allah, khairaha, khairi za mwanamke huyu niliyemuoa, wa khaira ma jabaltaha alayhi, na khairi ambazo umempamba kwazo, umemuumba kwazo, zote Allah nakuomba unijalie niwe nazo. Sio masala ya kwamba mtu ataka kuoa aende akaangaliliwe, aangaliziwe yeye na mwanamke huyu wanaendana, nyota zao zinaendana. Hii ni shirki. Mtume anasema man iktabasa ilma nujuma faqad iktabasa shu'batan min as-sihr, yule atakayejifunza, yule atakayechukua dhamana ya kujifundisha ilmu ya nyota, huyo amejifunza mafungu ya uchawi. Kwa hivyo wale wanaodai wanaangalia nyota za mke huyu na mume huyu wanaendana, hawa ni wachawi. Hata akiwa amevaa kanzu, hata kama ameweka ndevu, hata kama ameweka msaafu kwenye meza yake pale na vitabu vya dini, maadamu anatazama nyota, aandike jina la mke Mwanasha, mama yake anaitwa Amina, babu yake anaitwa kadhaa, kwa sababu kwenye ilmu hii anapotaka kutazama anaangalia mwanamke na jina la mama yake, haangalii na jina la baba, kwa sababu baba anaweza kuwa si wake, ukamlea tu ukijua ni mwanao, kumbe sio wako. Kwa hiyo anaangalia jina la mwanamke atakapoolewa na jina la mama yake, kisha na jina la mume na la mama yake, yawekwe kwenye meza pale, watu waandike huku maandishi yao, wafanye kufanya, kisha aanze sasa, huyu nyota yake iko upande wa magharibi, huyu mwingine nyota yake kaskazini. Kwa hivyo hizi hata kama itabidi wawane, basi itabidi zivutwe pamoja hizi. Zavutwa vipi? Lete mbegu saba, lete mishumaa, lete hivi, lete hivi, nyota zivutwe. Watukufu Islam, kazi ya nyota ni nini aliyoleta Allah jalla jalaluhu? Kazi ya nyota ni kazi tatu. Nyota zile tunazoziona kule juu ni tatu peke yake. Kazi ya kwanza ya nyota, rujuman lishayatin, Ni vimondo kwa mashetani. Allah ameziweka nyota pale mbinguni kwa ajili ya kuwapiga mashaitani wanaopanda wakienda mbinguni kusikiliza maneno ya Allah. Akianukuu maneno haya ndani ya Suratul Al-Mulk, Allah jalla jalaluhu. Nyota zile tunapoziona zinakwenda mbio zikiwaka, huwa zinafurusha mashetani. Leo wale ndugu zetu upande mwingine kule wanasema make a wish. Unapoona shehe nyota imewaka inakwenda speed, wanaambizana kwamba sasa hapo omba dua zako, sio maana make a wish shehe. Yaani kama una jambo lako kulifanya sasa, kuliomba sasa ni wakati wake. Maana yake tumuombe nani? Sio Allah, tuombe mashetani. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kufurusha mashetani wanaopanda kwenda wapi? Mbinguni. Kazi ya nyota. Kazi ya pili, tazyini samaa. Kazi ya pili ni kwa ajili ya kupamba mbingu. Allah asema walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih, hakika tumekushaipamba mbingu ya dunia kwa mataa. Mataa sio mengine, ni nyota. Kazi ya tatu, tahdi sahirin fil bar wal bahr, kuwaongoza wasafiri wa nchi kavu na baharini. Wale wasafiri wa baharini wa majahazi na vifaa vinginevyo kule baharini hutumiaga nyota kusafiri, kwamba nyota hii tukiifuata hii tunatokea visiwa vya Zanzibar, nyota hii tukienda nayo hii tunatokea visiwa vya Komoro, nyota hii tukienda nayo hii ima tutokea Malaysia. Wanajua ni ilmu. Na wale watu wa desert area, sehemu za jangwa, hakuna kwamba acha tufatefate mlima au tufatefate mti huu au tufatefate nyumba ile. Wanasafiri kwa nyota usiku, kwamba ile nyota tukiifatafata tunamaliza jangwa hili, tunatokea sehemu fulani. Hizo ndizo kazi za nini? Za nyota. Ama kazi zingine hizi za neno, kama angalia kuku kwenye mayai, ameangalia wapi? Nuksi iko huku. Kuku anataga mayai, kisha sisi tunadanganywa kwamba ukishamuona kuku mkiwa umeangalia huku, sijui kichwa anaangaliza huku, basi nuksi sijui wapi. Kwa hiyo tunakwenda kuoa tusiende hivi, hata kama tunaenda huku, lakini tuende hivi kwanza, tukageuzie huko mbele. Yote hii ni masala ya shirki, na Mtume yakemea sana. Mtume sallallahu ameyakemea sana masala hayo. Kwa hivyo hadithi hii ya kwamba mmoja wenu atakapooa au akamnunua mjakazi, na muombe Allah akisema nini? Allahumma inni as'aluka khairaha, e Allah, ninakuomba khairi ya mwanamke huyu nilimuoa. Kwa nini Muislamu kaanza kuangaliza angaliza udanganyi? Kumbe huyo ndo mwanamke ulikuwa utaishi naye vizuri, maisha marefu, maisha ya baraka, maisha ya neema, lakini umeenda ukajazwa stress kwamba huyu ndugu yangu ana hatari, mlango wa nane huyu. Lakini Mtume anatufunza yule mwanamke ukishamuoa muombe Allah, e Allah, nakuomba khairi ya mwanamke huyu, wa khaira ma jabaltaha alayhi, tena pia khairi ambayo umempamba nayo, umemuumbia kwayo, khairi zake zote Allah nakuomba zichanganyikane na zangu, tuendelee na maisha. Wa a'udhu bika min sharriha, kisha Allah nakuomba unilinde kutokana na shari yake mwanamke. Wa min sharri ma jabaltaha alaiha, na shari ambayo imemzunguka umempamba nayo Allah, pia nakuomba unilinde nayo. Wa fi riwaya, na katika hadithi nyingine, katika riwaya, thumma liyakhudh binasiyatiha, kisha Mtume anasema ukishasoma dua hii ukimaliza, mshike kwenye bapa lake la uso yule mwanamke. Ni mke wako sasa, amekaa kwenye kitanda chake pale, mshike kwenye bapa lake la uso, useme nini? Waliyad'u bil baraka, uombe baraka sasa kwa Allah, uombe maisha mema hapo. Mshike bapa lake la uso na uombe dua za baraka kwa lugha unayojua. Allah nipatie maisha mazuri, Allah nipe amani, Allah nipe utulivu, Allah nipe kadhaa, kupitia huyu nani? Mwanamke niliyemuoa. Waliyad'u bil barakati fi imra'ati wal khadim, amuombe baraka kwa huyo mwanamke alimuoa na kwa huyo mjakazi alimnunua. Wa idha ishtara ba'iran, na pia Muislamu akinunua ngamia, ukanunua punda wako au farasi wako au gari lako au pikipiki yako au kipando chako matukutuku, Vyote hivi vinaingia hapo sasa. Umefungua biashara yako pale, yote inaingia hapo. Wa idha ishtara ba'ira, na ukishanunua ngamia wako, falyakhudh bidhirwati sanami, Mtume anasema shika pale juu ya nundu lake, eka mkono wako juu ya nundu wa ngamia. Gari yako simama ubavuni, shike pale juu. Pikipiki yako weka mkono wako pale juu, ima kiti chako cha driver ama pale kwenye steering yake, au duka lako ingia hapo ndani. Waliyakul mithla dhalika, kisha aseme mfano maneno hayo aliyosema, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabataha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa min sharri ma jabataha alayha. Useme dua hii. Rawahu Abu Daud, hadithi hii imepokewa na Imam Abu Daud. Wa qala Albani, kisha Imam Sheikh Albani akasema isnaduhu hasan, maegemezo yake hadithi hii iko mzuri, haina shaka. Tukimalizia hadithi ya mwisho, wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na sahaba Ibn Abbas Allah awaradhi naye, anna nabiy sallam, ya kwamba mtume amesema, lau anna ahadakum, lau mmoja wenu nyinyi Waislamu, lau mmoja wenu, mtume anasema idha ata ahlahu, pindi atakapotaka kumwendea mke wake. Kinga nyingine hii, kwanza anamtakia kinga mke wake na wale watu watakaowapata. Mtume anasema idha ata ahadakum ahlahu, pindi atakapomwendea mmoja wenu mke wake, qali, aseme au akasema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Pale wakati kabla ya Roma system kwanza, bado una nguo zako shekhe, sema bismillah, kwa jina la Allah. Allahumma, e Mola wangu haki, jannibna shaitan, tukinge sisi kutokana na shetani, mimi pamoja na mke wangu, tulinde kutokana na shetani. Wajannibi shaitana, na umweke mbali shetani, mimma ma razaqtana, kutokana na kile ambacho Allah utaturuzuku. Ikiwa katika msafara huu itapatikaniwa ujauzito, azaliwe mtoto, umemwombea Allah kabla apatikaniwe kwamba Allah ukishakuruzuku mtoto juu ya safari hii, mlinde kutokana na shetani. Faqada bainahuma waladun, tunasema wakaafikiwa watu hawa kupata mtoto katika safari hii, lam yadhurruhu shaytanu abada, mtoto huyu hatodhuriwa na shetani milele. Huyu mtoto huyu, wakati Muislamu ameenda kusoma dua yake bismillah Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytani ma razaqtana, Mtume anasema wakishafikiwa kupata mtoto hapa hatodhuriwa na nini? Na shetani. Sasa mzee wangu, kaka yangu, ndugu yangu, dua hii ifanyie kazi. Tusikae mpaka tusubirie azaliwe ndio sasa mvuje kwa wapi? Mvuje kwa wapi? Apeleke kwa nyanya yake kafungue mvuje. Ama sokote sokote tu hapo mfunge bana. Kumweka mbali na macho ya watu, kumweka mbali na hasad. La! Tusome hii dua. Allah tulinde sisi kwanza wakati tunaposafiri kwenye safari hii, kisha Allah tupatia natija kupata mwana kwenye safari hiyo, Allah ampatie ulinzi. Mtume anasema la yadhurruhu shaytanu abada, mtoto huyu hatodhuriwa na shetani milele. Kwa hiyo itakuwa mtoto huyu kuelekea kuongoka ni wepesi, kwa sababu vitimbi vya shetani kwake itakuwa ni muhali. Leo jamii yetu utapata mtoto amefungwa fungwa mirizi mpaka zamlemelea, ya kiuno, ya shingo, miguuni, sijui wapi. Ah, kwani huyu mtoto amewekwa labda ni kitu cha utalii? Wazungu wakija waje muangalie kama attract ya utalii. Wenzetu wa Masai wanavaa mashanga na nini kwa sababu ya utalii. Wazungu wakija watazame watoe dollars. Na sisi watoto wetu kwa sababu gani? Sote sisi hapa tutavalishwa.
Umri kuanzia 30 kuja chini huko, tushavaa sote, tushavishwa sote. Tumuombe Allah tusamehe kwa yaliyotangulia, na wazazi wetu pia wasamehe. Na sisi tunaopata mafundisho haya tuanze mabadiliko, kwamba sasa nikipata mtoto mimi hakuna mvuja atakaofungwa, hakuna azma, hakuna mapande, hakuna mairiza, hakuna. Huyu anaishi na dua mpaka mwisho. Kwa hiyo Muislamu aombe dua wakati wa starehe yake hiyo, ili ahifadhiwe dhidi ya mashaitani na Allah, kisha mtoto atakayepatikaniwa apate ulinzi wa Allah jalla jalaluhu. Walilurusi, na kwa wale wanandoa sasa, an yusalla rak'atayn bi zawjati, waswali rakaa mbili baada ya ndoa yao na dua hizi zimepita, wasimame nyumbani kwao waswali rakaa ngapi? Mbili. Waliooana sasa kushafika ndani ya nyumba yao waswali rakaa ngapi? Mbili. Lakini je, wataswali hawa rakaa mbili wakati wanasubiriwa na jukwaa? Mziki unaunguruma hapo kati, kashaozesha kashaenda, sasa maspika yanapasuka hapo nje, anasubiriwa bwana harusi bibi harusi watoke, kumetandikwa kapeti nyekundu pia, joho, kilemba, sijui haga zote zimeshatolewa, kishavaa kaunda na suti, watu wanatoka kwenye jukwaa. Niambie, wanandoa hawa watakumbuka mafunzo haya? Waliooana ili waishi maisha mazuri ya kuvumiliana, ayusalla rak'atayn, baada ya dua hizi zikishapita waswali rakaa mbili. Inda dukhulihi biha, wakati mume huyu atakapoenda tu kwenye chumba cha mke wake akaswali huko raka ngapi? Mbili. Kisha ingia tu pale ndani ya room, ile room pale amewekwa mke wake, hajambeba kwenda naye, waswali hapo raka mbili, ama kuswali nyumbani kwao, zote sawa. Fa inna dhalika, kwa sababu jambo hili la kuswali rakaa mbili, hifdhu li hayatihi mazawjiyya min kulli makruh, ni kuhifadhi maisha yao ya ndoa kutokamana na makuruhu yote, kutokamana na tetesi zote. Mimi simuelewi siku hizi pesa nipo anaonyesha siku hizi kadha, yote haya wangeswali rakaa mbili, Allah akawaondolea vituko vya mashaitani katika ndoa yao. Qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud sahaba Mtume anasema, idha atatka mraataka, pindi atakapokujia mke wako, famurha an tusalli waraaka rak'atayn, mwambie mwamrishe mke wako asali nyuma yako rakaa ngapi? Mbili. Mke wangu simama rakaa, swali rakaa mbili kwanza. Ile siku ya kwanza mume wako mwambie mke wako simama swali rakaa mbili. Waqul, kisha ukisasali sema, Allahumma barik li fi ahli, e Mola wangu nibarikie mimi katika familia yangu, katika mke wangu. Allah nibariki. Mke wako namwambia ukishaswali rakaa mbili omba dua hii. E Mola wangu nibarikie mimi katika familia yangu, wabarik lahum fiya, na uwabariki wao kutokamana na mimi. Mimi mwanamke niliolewa katika boma hili, iwe ni baraka kwa familia hii. Allahumma jmaa bainana ma jama'ta bi khair, Allah tukusanye pamoja sisi tulioana pamoja na.